Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Na sasa hii ndo Simba sasa.
Hiyo ndo Simba.
Hii ndo Simba. Alafu hii ndo bado kabisa ndo kwanza vitu vinaanza.
Bwana Jonathan Sowah, mchezo wa kwanza wa ligi ameanza kwa kutia kamba. Ni furaha kiasi gani kwenu mashabiki wa Simba?
Sisi kama mashabiki tumefurahi sana kwa kweli. Tulikuwa tunatamani Sowah ashinde, tumuone, tumshuhudie. Na ameonyesha uwezo mkubwa sana siku ya leo kwa kweli. Yaani tumefurahi kuona uwezo wa Sowah. Anatengeneza, anakaba, anakimbiza, ameshinda. Yaani tumeona ana kila kitu ambacho tulikuwa tunatamani kukiona.
Mashabiki walikuwa wanaimba MVP, MVP, MVP. Walikuwa wanamaanisha nini?
Sasa sijajua sasa MVP maana yake nini kwanza? MVP maana yake nini? Mchezaji yani Mchezaji ongempa tu Sowah tu kwa kweli.
Mchezaji bora.
Ongempa tu Sowah. No, mimi kama ongempa nanili nani Sowah wa huyu Mpanzu.
Nani aua
Mpanzu bwana leo ni hatari.
graphic. Panzu graphic.
Leo Mpanzu alikuwa anakimbiza kila mtu anapiga cheka hapa anatoa cross.
Na tumegundua
We ni hatari.
na tumegundua kipaji kipya cha Mpanzu. Kumbe Mpanzu ni beki mzuri pia.
Wewe hujaona mchezo?
Haujaona uwanjani?
Kumbe Mpanzu naye beki.
Mpanzu ni sio Mpanzu tu, hata Rushine nani kumbe ni forward mzuri tu.
Ah, mzuri tu. Oya, Rushaina kuna kitu kakifanya, kuna bahari kalifanya Rushaina. Kama wewe uliangalia mpira kuanzia mwaka 2000 huwezi kujua. Sisi tunaweza kuanzia 78. Kwa sababu 78 nilikuwa chuo 78.
Ndio utajua.
Mwaka
Mandala.
78 ngo ngapi?
nipo chuo Mlimani ya.
Yuko chuo, mimi niko primary.
Kwa hiyo 78 wewe
Ulikuwa primary
La saba, nilikuwa la saba.
huyu ya saba, mimi nipo chuo 78. Kwa tunamwangalia kipindi hiko Ronaldo de Lima alikuwa anapiga the sliding pass katikati hapa kama kiduku.
Alikuwa na nywele katikati hivi.
Wewe hujazaliwa.
Kama kiduku hivi. Alikuwa mdogo.
Wewe mdogo huwezi kujua mambo.
Lakini kiwango cha Abraham Morris imekuwa gumzo kwa baadhi ya mashabiki. Kwa upande wenu nyinyi mnakizungumziaje?
Mimi kwa binafsi kwa mimi kwanza. Amecheza mpira mzuri. Kila mchezaji amecheza mpira mzuri. Uongo ndugu yangu
Tena nataka niongezee, kama nyinyi waandishi kwa mnakumbuka, katika usajili mimi napenda kuzungumzia muda wote ni Ibrahim Morris.
Hatari.
Ni mchezaji ambaye mimi unajua sisi makocha, mimi ni kocha na Kafu Pro. Kwa hiyo mchezaji akipiga tachi ya kwanza tunajua yes, huyu ni mchezaji.
Hii hapa hii.
Uwezi dombia dombia mpaka tumpepee sijui saa ngapi leo. Sijui nani yule nani anaitwa si mpaka pepewe saa ngapi. Mpaka mashabiki jana tunasikia, "Wewe kocha! Sasa mpira Yanga wao!" Mpaka wanalia. Lakini unaona ngaona burudani zile transformation pass zinapigwa.
Kila mtu.
Umeziona hujaona?
Walikuwa wanasemaje kwamba eti oh, sisi nyie Simba hamna kocha, sisi Matola ni mpishi.
Kocha.
Eti Matola ni mpishi, kaonyesha uwezo pale.
Sikiliza, ujue kuna kitu watu hakijui. Kocha mfundishi mpira kucheza mtu, kocha.
Ndio.
Kocha analeta mifumo, analeta na kanuni. Alafu kama unajua makocha ambao wamenikagi ndio anakuwaga makocha. Mfano kama Mgunda. Unakumbuka Mgunda watu kwa wanamdharau. Mgunda kwa anaambia tu wachezaji, mimi sifundishi. Kajitoe uwezo wako. Kwa hiyo ndo alichofanya leo Matola.
Mwenyewe tuone.
Kaambia wachezaji, jamani, nendeni kila mtu aonyeshe kitu chake tuone.
Wana hatari.
Umeona vibaya iliyofanyika leo? Yule Morris mimi nikajua huyu Messi, yani kakosea huyu sio Messi kafanya za Simba. Yule mtoto akishika kaifinya kachekecha watu wanne wamefinywa. Alafu anaiulizia alipiga kule cha inafika kule.
Na Rushine wafanye utaratibu, yaani hata namba 7 kidogo wamsogeze sogeze kidogo.
Yule Rushaina yule kuna kitu hujakielewa. Yule Rushaina alivyokuja mara ya kwanza watu wakaanza osha robaro, sijui tozi, sijui nini.
Oh, mlembo Rushine.
Wewe mpira sio sura. Mpira nini?
Sio sura.
Sio sura, mpira uwezo. Umeona Rushaina anachokifanya kile. Ikipigwa pasi kaja kaitoa, ana slide, alafu anaonyesha zao na pasi yake moja inaitwa don't touch hiyo.
Huyu hapa.
Akipiga chao anafanya hivi.
Rushaina
So boy, hiyo inaitwa don't touch pass. Chao. Oh mama.
hiyo pasi ya Rushaina.
Hatari hiyo. Mtaona mengi. Na Rushaina kitu labda exclusive nikupeni. Rushaina kasababisha mabinti au masista du wengi wa Yanga wamie Simba.
Ni kweli.
Exclusive news.
Exclusive.
Yaani Rushaina kasababisha wale wadada wa Yanga wengi kurudi wapi? Simba.
Kurudi Simba na ni kweli.
HB hapa lina matatu huku silipo hivi mali na pesi, afa achafuki.
Ana tatu moja shingoni hivi.
Hapa na dude liko hapa, afa anatafuna bigiji kwa mbali.
Atafuna.
Bas, bas.
Bwana wanasema kwamba leo nyinyi mmecheza na maiti, yani
Maiti.
Maiti, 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 maiti.
watu walikuwa hawana sabu kabisa.
Ngoja kwanza.
Hayo maiti.
Ngoja, mlisema hapo wanane kwanza. Uwanjani kwa ngapi?
11.
Wamefanya hadi sabu unasemaje? Nyinyi si msema hapo wanane wale.
Mpaka sasa wamefanya. Kocha.
Wale wanane wale. Hiyo ilikuwa tekniki yao waje watu yani watutengenezee. Yani Yanga wajanja wametengeneza skendo ili tuone hawana vibali.
Yanga wajanja.
Sio wale wamefika 11 uwanjani hawajafika 11.
Wamecheza wote 11 pale.
Leo niona Pilagimbi umeona kama la jana umeliona leo.
Pila gimbi umeliona?
Pila gimbi linapigwa na nani hao?
Jana umeliona jako linabutuliwa tu pu limefika kule. Pu, alafu yule kocha Yanga yule sasa wangu penisili.
Iko kule.
Yule kocha sio kocha. Yule kocha yule hajui kupanga kikosi, anachokifanya yeye anafanya hivi. Ana do.
Anado kaja
Kidole kifanya hapo tu ndio huyo vaa jezi, vaa jezi, vaa jezi.
huyo hapo
Ana do. Kwa Ally Kamwe tu. Ally Kamwe vaa jezi amba wewe huyu msemaji.
anajitia shangilie tena nuna hivi.
Ananuna. Wewe kocha gani unafanya anado? Yanga hivi unaifanya anado, kazi wanayo. Na katika timu mbovu msimu huu Yanga, hii ni siri nakupeni.
Timu mbovu
Very poor football player.
Lakini waliosema waliwafunga.
Hiyo kiingereza cha ndani kabisa.
Yaani katika timu mbovu msimu huu itamaliza nafasi ya 10 Yanga. Ile top 5 6 4 haipo. Yanga haipo, itoe.
Haipo.
Yanga hiyo.
Yanga haiwezi kushika nafasi ya 4, haiwezi kushika nafasi ya 3, ya pili, ya ngapi hawezi kwa sababu kuna watoto sasa hivi. Yaani msimu huu Yanga chini huko mkiani, klabu bingwa msimu ujao acheze.
Ni hatari.
Ah, ndugu yangu waliwafunga hao.
Nisikilize, sisi tunavyoongea hivyo mimi natumia takwimu.
Mipango. Kimipango tu.
Kwani tutumie takwimu? Dabi ya Simba na Yanga uliona? Si uliangalia vizuri? Ukiangalia Simba alidominate kila sehemu. Yanga walituzidi kwenye mipango tu na tushaelewa sasa hivi wao mipango wao wanatumalizia wapi. Bas, waambieni hivi.
Shughuli imeisha. Au finishing.
Bas, shughuli bas, kazi wanayo. Basi tushajua.
Bas.
Tunasingizia tu JSM JSM. Kumbe kitu kipo, tushakijua.
Mmeshasanuka.
Ah, tushajua imeisha shughuli.
Imeisha shughuli.
Shughuli imeisha. Yaani sasa hivi baba,
Koda inayokuja
Wajiandae, wajiandae.
waambie sio dabi inayokuja.
Waambie wajiandae, wajiandae mapema kabisa.
Ngoja, sio dabi, sio dabi. Kesho akitaka waje kwa Mkapa.
Kesho tu.
Waje, si waje.
Tunawakaribisha.
Waje hapo kwa Mkapa hapo.
Tunawakaribisha.
Alafu mwambie Ibrahim Morris tayari yupo mtoto.
Mandala, goli tatu tu hizi au kuna kingine?
Ah, bwana bana.
Ah, ngoja nimuulize swali. Si mashabiki wa Simba tunavyosema kwamba wana Simba tulizishwi labda na mpira wetu. Yaani tumaanishi kwamba tulizishi eti Kisanga anacheza vizuri, hakuna. Sisi tunamwangalia Mamelodi. Sisi tunamwangalia National hali mpira wake. Kwa hiyo sisi tunataka mpira wetu tucheze zaidi ya Mamelodi na National, sio Yanga.
Shughuli imeisha.
Hivi umetuelewa vizuri? Kwa hiyo ukimsikia mwana Simba kwamba hatulizishwi na mpira, yaani hatumaanishi kwamba tunamwangalia Yanga, tunamwangalia Mamelodi.
Sundown.
Ndio watu tunaangalia sisi hao.
Tuko malizia hapo sundown.
Sundown ndio hiyo. Na ndio nini?
Sio sundown.
Mimi kizungu kidogo kimekaa pembeni. Sikiliza. Mamelodi waliangalia wachezaji wao wakasema wachezaji wetu si kwa mkopo watakiwa wapelekwe Simba. Ndio timu ambayo wanaweza kukuza nini? Viwango vyao.
Viwango vyao.
Kama unabisha muoji siku yule Selemani Mwalimu, muulize Wydad alivyokuambia unapelekwa Simba kwa mkopo, wachezaji wote wa Wydad wakaanza kushangilia, wewe unaenda timu kubwa, wewe unaenda timu kubwa.
Oh, ndugu yangu Mandala, kwamba mwalimu alipokuwa anakuja Simba
Watu wakaanza kushangilia, unaenda timu kubwa, unaenda timu kubwa, unaenda timu kubwa. Sasa hivi Simba mchezaji asiyojua mpira ni Ahmed Ally, kwa sababu yeye ni msemaji.
Ah, sasa wewe toka, utatoka hapo.
Ah, ndio hajui, yaani hajui kucheza mpira.
Utatoka.
Hajui.
Ah, sawa.
Yaani kwa mbaya hajui kucheza mpira.
Ah, usiseme hajui.
Hawajaelewa. Ndio mchezaji pekee ukimweka kidogo anaweza.
Useme hajui. Sema hana mazoezi.
Lakini yani wachezaji wote anajua.
Ah, sema anajua, sema anajua.
Ahmed Ally jamani anajua mpira kumbe.
Anajua mpira. Nashukuru sana, piga
Huyu hajanielewa kitu kimoja. Yaani anachomaanisha kazi ya Ahmed Ally ni msemaji au ni afisa habari wa Simba.
Ukisema hajui ni kama chuki.
Umeelewa? No, uelewi. Afisa habari. Kwa hiyo kwenye swala uwanjani Preach ndio mtu pekee labda unaweza kusema yule ukimpanga atacheza vibaya.
Kwenye bonanza ulikuja kwenye bonanza.
Umeelewa? Lakini wachezaji wa Simba wote paka wanaokaa benchi wanaobeba wote.
Kabisa. Wako vizuri.
Wote. Yaani sisi tukaamua siku tukachukua wale madaktari wale tukawavalisha jezi wakacheza dabi na Yanga na tunashinda.
Sahihi baba, sahihi. Yanga gani?
Wale madaktari wale wanaweka beacon wale wote wale.
Yanga ya Conte.
First aid wewe.
Wote wale first aid si nani wote. Valisha jezi ama Mangungu vaa namba 9 na Yanga wanakufa.
Hapa nyuma mwiko.
Wanakufa.
Basi.
Yanga hii.
Hiyo wewe Yanga gani?
Hiyo hiyo Yanga wale ngoja wale Yanga gani?
Wote Yanga gani? Wote Yanga ipi unajua wewe?
Ipi? Yanga Doumbia.
Hiyo hiyo.
Hii ambayo imewafunga juzi.
Ah, wewe goli ile mama.
Wale ngoja wale Yanga gani?
Wewe media gani wewe?
Hii ambayo imewafunga
Ngoja wote Yanga gani? Au kishamba tunajua.
Huyu kishamba eh?
Kishamba huyo Yanga gani unataka wewe?
Tafadhali.
Unataka wewe?
Hiyo Yanga ipi unazungumzia wewe?
Unataka wewe. Kwa sababu ngoja nimchambulie Yanga yake. Hiyo Yanga yenu nyinyi kuna Doumbia, si kuna nani, si kuna Ekua.
Ndio.
Yule Ekua yani kidogo unaweza kumfanyisha na Mtare kwa mbali kidogo, kwa mbali. Yule Ekua kwa mbali sana ndio unaweza kumfananisha kwa mbali, sio kumfikia kiwango.
Anaweza kaanza first 11 Simba.
Nani?
Ekuwa.
Ekua hamna hata benchi akai.
Ah, wewe. Hayupo, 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 hayupo.
Yule nisikize, Ekua hata nisikize, hata kiwango cha kukaa kwenye mashabiki VPB akai.
Hayupo. Tunamfukuza. Tunamfukuza.
Sio kwanza VPB akai.
Tunamfukuza.
Za ndani hizo.
Ekua Yanga ndio timu, yani katika timu inaongoza kwa wachezaji wabovu msimu huu Yanga. Na ndio timu ikicheza mpira mashabiki wanalalamika. Hiyo sio Yanga hiyo.
Yes, wanalia. Yale wanalia.
Wanasema
Kocha wamempost jana kocha wao. Comment nyingi hawamtaki kocha.
Hawamtaki.
Lakini si anashinda.
Nani? Kushinda nini?
Ameshinda nini?
Uje kushinda. Ah, sawa ndio kashinda.
Umechezaje?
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 Muhimu si alama tatu.
Alama tatu zina mwisho. Kuna siku utakuja kuharibu.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.